Naomba tuketi. Viongozi wote ambao tumefika hapa siku ya leo pamoja na wananchi, ndugu zangu na dada zangu, na wasalimu tena, hamjamboni. Hamjamboni tena. Nimeshukuru Mungu kwa sababu ya kupata nafasi siku ya leo kuwa hapa nyumbani. Hata kama nimerudi hapa katika kazi ya serikali, ni vizuri pia kushukuru kwa sababu nimepata nafasi ya kuwaona. Wengi wenu hatujaonana kwa muda. Ndio umesikia ule mama akisema vile amesema. Amesema yeye vile tunaongea Vision 2030 alikuwa na vision yake. Akasema yake ilikuwa 2030 lakini alikuwa na personal vision. Alafu wale waheshimiwa wengine, wale wengi, my brothers and sisters, my sons and daughters, and my mom there, Mama Elizabeth, wote wamenisalamia, wanasema I have missed you. That's how sentimental is this for me to be here. Na niseme ya kwamba kukaa kwangu kwa muda bila kufika hapa sio makusudi. Sio kwa sababu sitaki kufika hapa, ni kwa sababu ambazo nitawaeleza tu sasa hivi. Kwanza kabisa, mnajua ile kazi nafanya ni kazi ambaye iko na matatizo mengi, kazi ambayo inahitaji kuhudumia taifa nzima kwa maneno ya usalama wa taifa letu la Kenya. Na hiyo imekuwa changamoto sana kwangu kupata nafasi kufika hapa. Na mambo mengine, changamoto nyingi za kiusalama. Na mahali tumefika, tumefika mahali pazuri, tumeanza kudhibiti katika karibu sehemu zote za Kenya, tumeanza kudhibiti hali. And I want to promise the people of Kenya that this country will be safe and secure for all of us. Kenya hii tutanyorosha maneno, sio tu hapa Tharaka Nithi ama sehemu fulani, Kenya nzima, every part of the country deserves peace, and the people of this country deserves a situation where they can wake up and go and fend for their families without fearing for their lives, for their safety because of criminals. So hiyo kazi ndio kwa nimesukumana nayo na mahali imefika sasa ni sio mbaya. Nishukuru wenzangu ambao tunafanya kazi nao, Regional Commissioner na team ya region hii na County Commissioner ambaye ni mpya, amekuta the team which has been here, and the other teams. You're doing a good job. Mahali kuna malalamiko kidogo kidogo lazima tusuluhishe. Kwa sababu sasa hali imekuwa thabiti katika sehemu nyingi, I will also spend more time now even hapa Tharaka Nithi to deal now with the small complaints, the issues that wananchi are raising. Kwa idara zetu za usalama, idara zetu za utawala, we need to build public trust in the services we offer. Ukiwa chief, ukiwa police officer, OCS, ukiwa officer wa DCI, you must have the trust and the confidence of the people that you're serving. Ukiona watu wameanza kulalamika ati sijui unachukua hongo, sijui unanyanyasa watu wanyonge, then you are the wrong person for the job.
So mimi nitakuja tushirikiane, and I know many of you are doing a good job, very sacrificial jobs. Lakini the few of us who are not aligned with the public interest, we will have to ask you to look for something else to do. We will not even transfer you because we cannot remove you from Tharaka Nithi to another county because that county is also part of Kenya. Sababu sasa transferring you is transferring a problem from one county to another, and that is not right because Kenya is one. Kwa hivyo we must work hard, all of us. Kianza na mimi, kila mtu ajitetee kwa kazi yake. Na nishukuru wenzangu, the political leaders, the MCAs, MPs wote, na hata governor wetu, even the leaders who are not here, all of them have told me, they have given me their apologies. The governor told me he will travel and he will send someone to represent him because he is on some duties outside the country. I think the senator also is out of the country. I think the women rep is in out of the country. No, one of them is in Mombasa. I think the women rep is out of the country. The senator is in Mombasa on parliamentary duties. And we are all therefore, I mean, part of what we are doing here today. And I want to thank you, political leaders, for being defenders of His Excellency the President, because also amekaakaa hajafika hapa kama mimi. And I also tell you why the president has taken a bit of time. It's because other than when we came here for a prayer event, and also he has done a few other events around here. When we had Madaraka in neighboring Embu County. Other than those few visits, when the president was elected, he found a very difficult situation in this country. The things that affect the economic well-being of the people, I think the fundamentals were not working. One, the exchange rate. Because hiyo exchange rate ina determine mambo mingi sana ya ile inafanyika hapa Chuka market hapa. Because ile vitu wamama wanauza hapa, ile mali mali, some of it is imported. And that person who is importing will have to factor in the dollar exchange rate. If the dollar exchange rate is high, they spend more to bring those items, and therefore the price that they will sell in the street here will be very high. So the dollar was exchanging at, it went up and up and up, up to 164. Lakini mumeona, si imeteremka, si imeshuka. Last week it's under now 130. Last week it went to 129, 128. And the target is to bring the dollar to about 120 and if possible 100. And that will have a big effect on the economies of the people of Kenya and livelihoods of our rural people who depend on nature that involves imported products. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo tunatumia nyumbani tunanunua na zinatoka nje because our manufacturing capacity is still quite low. This is one of the things you can see we are addressing here. So the dollar was very high. The price of fuel was over 200. Now it has gone down to below 200. The price of unga, I remember, had gone up to 250 shillings for 2 kilogram packet. Na unajua leo asubuhi nimepitia hapa, alafu kwa sababu mimi ni mzee wa hii kijiji, kwangu ni hapa chini, nilikuwa nimetumana supermarket kwa sababu nilikuwa na wageni asubuhi. So kwa natumana, kaambia hebu angalieni hata ile unga inatoka saa hii. Akaniambia ile unga ilikuwa 250 siku ile Rais William Ruto alikuwa anaapishwa, inatoka different prices depending on the brand and what have you, lakini kuna moja Kuna moja inaitwa Joymax inatoka 115 shillings. Nikaambiwa, nikauliza supermarket gani, wakaniambia hii supermarket inaitwa Ketia hapa. Nikauliza 115, yes. Hebu piga picha unitumie. Wakapiga picha wakanionyesha 115 hapa Chuka, Ketia hiyo. Nikaambiwa kuna ingine inaitwa Tupike, hiyo iko chini kidogo, iko 110. Nikamwambia piga picha, wakapiga wakatuma na WhatsApp. Akaniambia hata kuna ingine tumeona inaitwa Porini, hiyo Porini inatoka 99 shillings. So wale mtapitia hapa supermarket, mpitie hapo muangalie kama hiyo maneno ni kweli. Na ni kweli kwa sababu today, in fact, in some parts of the country, unga is retailing at 90 shillings for 2 kilograms. Hiyo ndio kazi ambayo imefanya rais asiwe mtu wa kupata usingizi, lakini sasa mambo imedhibitika. Kapata madeni ndio hayo, taifa ilikuwa katika deni, ilikuwa katika hatari ya kufilisika. We were almost being bankrupt as a country. Kang'ang'ana, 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 safari ya ng'ambo, safari ya hapa, mpaka sasa mambo imekuwa thabiti. We are not in a bad place. Therefore, the same way you are going to see more of me, both on official and also on weekends when I have a moment to come and have some social interactions with my neighbors, you'll also see the president more often. And to the first 2 years, we have not been able to do much. That is the honest truth. The government could not do much because we were paying debts, we are stabilizing the economy. But now going forward, you're going to see the president here, you're going to see other ministers here, PSs, and they are not just coming to visit. They will be coming to launch, commission, and bring the various projects that now we are rolling out from this financial year. Ndio Mheshimiwa Rais amesema mumuunge mkono apitishe finance bill, ile pesa ya zile barabara zimekwama hapa. Niliona PS anasipeana hapa. I am the one who launched them long time ago.